Katika matokeo ya kidato cha ngapi? Kidato cha. Na unajua mtihani wa kidato cha nne, ndugu wazazi, ndio mtihani mkuu kabisa, nadhani ndio mtihani mkuu kabisa katika nchi yetu. Hata Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikifika wakati wa mitihani ya kidato cha nne anakuwa makini na mara nyingi anatoa salamu za shughuli za kidato cha nne, sio? Kwa hiyo maana yake sio shughuli ndogo sana. Ndugu wazazi, niwaombe wakati tunashirikiana na vijana wetu, tukumbuke vijana wetu wana kazi nzito sana mbele yao na wanahitaji kuendelea kutunzwa ili waweze kumaliza mitihani salama, na wakimaliza hapo waende wakalijenge taifa lao la Tanzania. Sisi tunaendelea kuwaombea na ninyi wazazi mwaombee ili waweze kufanikiwa na waweze kutengeneza nchi yao ambayo ni nchi mama Tanzania yetu. Nachukua nafasi hii kuwashukuru wote walioandaa. MC, hongera sana.
Asante baba, lakini tuko ma MC wawili
Najua unanijua vizuri na mimi nakujua vizuri, ni mambo ya kazi, na ningependelea sana wazazi mupe ushirikiano.
kabisa, haswa kabisa,
MC huyu sio MC tu, MC huyu ni mjumbe wa bodi ya shule. Kwa hiyo kimsingi anafanya shughuli za shule yake.
kabisa.
Mimi kama nilivyoongea, tarehe 8 au tarehe 7 nitakuja pale kuleta vitendea kazi ambavyo naamini mtaenda kuvitumia vizuri kwenye mitihani yenu. Lakini pia naomba, kwa sababu nyinyi si mpo pale jioni, nitakuja muda wa jioni, kama pengine kuna mchungaji, kuna shehe, basi tukafanye maombi hata dakika 20 kuwaombea wadogo zetu na watoto wetu kuelekea kwenye mtihani. Kwa hiyo nitoe wito kwa mzazi ambaye atakuwa tayari, siku ya tarehe 7 tukutane pale shuleni mida ya saa 1 jioni. Tutatumia muda mchache sana, nitakabidhi hivyo vitendea kazi, lakini tutakuwa na maombi mafupi kuwaombea ndugu zetu ili waweze kujiandaa vizuri kuelekea kwenye mtihani wetu. Lakini pia performance nzuri ndiyo itakao mfurahisha au wafurahisha hii timu ya Tushikamane. Manake kuna mkuu mkarimu sana, kuna madamu mkuu pale mkarimu sana. Sasa huu ukarimu ili uendelee, nyinyi fanyeni vitu, au sio? Wangapi wanaweza kuniambia kwamba wenyewe watapiga 1 na 2 mwisho? Mikono juu. Asanteni sana. Kumbe tuna 1 na 2 zisizopungua 130. Hongereni sana. Lakini pia nilipita juzi nikaongea nao juzi usiku kama siku 3 za nyuma, niliwaasa mambo mengi sana, dunia namna gani ilivyoharibika, dunia namna gani utandawazi ulivyoiharibu jamii yetu. Tuliongea mambo mengi sana, nikawaambia inawezekana wewe hujui, yani nikasema Mungu angekuwa analeta kwamba leo nikuonyeshe baba yako au mama yako amefanya kazi gani ili apate pesa ya kuhudumia wewe ukilia, kwa sababu wanatafuta pesa kwa shida kubwa sana, wanajinyima awali kwa ajili ya nini? Sasa naomba mwalipe fadhila kwa kufanya vizuri, sawa? Nimesikiliza risala ambayo ilikuwa na changamoto nyingi. Naomba nichukue changamoto mbili ambazo naamini naweza nikaziwa.
Mwalimu. Kuna yale maadili ambayo yanapaswa uyasimamie, yasimamie. Mtoto anarudi nyumbani kwako saa 5, saa 6, baba na mama wamelala, alafu wewe hauulizi wala ushtuki. Hiyo pia ni changamoto ambayo unaitengeneza leo, kesho yake utakuja kuiona. Sawa? Au watoto kipindi wapo shuleni wamelelewa vizuri, basi nendeni pia kwa kipindi hiki ambao watakuwa break baada ya mtihani, mkawalee wasije wakaanda kwenye makundi ambayo yatawatengenezea changamoto na wakaharibu future yao au kesho yao ikaharibika. Sawa? Sasa nawaomba sana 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 sana, kwa sababu mkiwalea hawa katika maadili ndipo tunawatengeneza mwalimu mkuu mwingine wa Tushikamane wa kesho, mnamtengeneza Mbilinyi mwingine wa Lukobe, mnamtengeneza DC Kilakala mwingine wa wilaya ya Morogoro, mnamtengeneza Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan wa kesho. Uongo? Hawa wote wamepita kwenye njia sahihi. Kwa hiyo naomba sana tukawatengeneze, tukawalinde, tukawape maadili ili tutengeneze viongozi wa kesho, kwa sababu siamini kama mimi nitabaki siku zote hapa au Mama Samia atabaki siku zote pale. Lazima tuandae kina Mama Samia wengine, lazima tuandae wakuu wengine, lazima tuandae kina Sanga wengine na wengine na wengine na wengine. Kuna wale vijana ambao walikuwa wana ni scout, walikuwa wanne wale nimeambiwa ni form 3. Basi mwisho wa mwezi huu mimi nitaleta vitambaa waweze kushona tena sare nyingine za scout waweze kutengeneza. Kwanza naomba kaka yangu Wazumia simama, unatusaidia sana ndani ya kata ya Lukobe kuzuia unyanyasaji na biashara haramu ya watu. Sasa mimi nitaongea na management yangu ya kata, nitamwelekeza afisa elimu wa kata tuwe na section kwa shule zetu zote ndani ya kata ya Lukobe, upate muda wa kwenda kutoa elimu. Naamini kadiri jamii itakapopata elimu, na hili tatizo la unyanyasaji